Shetani huwa msukume mtu, anaomba tu mtu kwamba hebu fanya, hebu jiachie, hebu jiachie. Wapo wengi wanaojiachia hivyo, lakini us we are not called kwa kujiachia. Katika kitabu cha Mathayo 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tunapoendelea mpaka wa 9, tunaona Yesu Kristo amekuja kama Adamu wa mwisho. Na alichokuja kufanya hapa ni nini? Kitabu kinatuonesha kwa mujibu wa mafundisho yetu ya Christocracy au ya Kristokrasia, anasema Jesus, tunaposoma kitabu cha Christocracy kuna ukurasa unaoongea unasema Jesus inaugurate his kingship, kwamba hapa ndipo alipokuja kuleta tofauti yake na ule Adamu wa kwanza. Na hapa anakuja kuonyesha kwamba yeye ni mfalme kwa sisi kama mitume, na yeye akiwa mmojawapo. Anatufundisha kitu hapa. Kwa kuwa mfalme yote, kwa kuwa mtu wa Mungu yote lazima apitie majaribu. The king must go through test. All Christocrats, all Christian must go through test. Kila Mkristo, kila mtu lazima apitie kwenye nini? Kwenye majaribu. Haya majaribu ni kipimo, kwa sababu hata dhahabu zinapitia kwenye moto ili ipate kukamilika. Kwa hiyo Kristo anakuja hapa. Jesus is tested in the wilderness. Unaposoma Biblia hapa, najua wote ni wasomaji wa Biblia, lakini tunaposoma tunapata kitu ambacho kitatusaidia hapa. Kuna baadhi ya vitu vitatu vinne ambavyo tutakwenda kuviongea. Biblia inasema ya kwamba when Jesus was led by the Holy Spirit into the wilderness to be tempted, verse 1, verse 2, part B yake inasema by the devil, to be tempted by the devil. After fasting 40 days and 40 nights, he was hungry. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell these stones to become bread." Jesus answered, "It is written, man shall not live on bread only, but on every word that comes from the mouth of God." Hii ni jaribu la kwanza. Jaribu la kwanza, anakuja anamwambia Kristo, huyu aliyempeleka Kristo kwenye jangwa hakuwa shetani. Ni baada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, baada ya ubatizo wake na Roho Mtakatifu akamshukia na Mungu akahakikisha ya kwamba huyu ndiye mwanangu niliyependezwa naye. Baada ya yeye kubatizwa na Yohana Mbatizaji na mbingu kuhakikisha, Roho Mtakatifu anamuongoza na kumpeleka jangwani ili akafanyaje? Akajaribiwe. Kwa hiyo hakuna kitu cha bahati mbaya kilichotokea kwenye zile siku 40. Kila kitu kilikuwa kimepangwa, kwa sababu kisingekuwa kimepangwa na mbingu, yeye asingeenda huko, Roho Mtakatifu asingempeleka huko. Kwa hiyo lazima tupitie majaribu. Lazima katika hii kazi majaribu yatakuja. Lakini majaribu ambayo tunakwenda kujifunza hapa kama mitume, tunatakiwa tuyaone, tuyajue kwa ni majaribu ya aina gani. Kwa sababu Kristo hapa anataka kuonesha tofauti kati ya yeye kama Adamu wa mwisho na yule Adamu wa kwanza. Na ukikumbuka katika Mwanzo unakuta kwamba Adamu wa kwanza anajaribiwa na chakula, kwa sababu alijaribiwa na tunda ambayo ni chakula, na akaanguka akala tunda. Na kuanguka kwake si kana kwamba alifunga sana, ni kwa sababu tu alikuwa amedisobey, hakutaka kutii, alikubali Manipulation ya shetani, akaona ni vyema ale. Lakini hapa huyu amefunga, lakini amefunga. Unajua mtu anapofunga siku 40, ukifunga kitu chochote unachozoea kukifanya kila siku, unapoacha kukifanya kwa muda fulani, kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwili wako wote unakuwa na kiu sana cha kufanya hicho kitu. Kwa ni mapambano makubwa sana. Kila mtu anapokana njaa kwa muda mrefu, kwa wafungaji wazuri, unapofunga unafunga hata chapati ile ya mama nitilie wale wa viwango vya chini, ukisikia harufu yake utafikiri kana kwamba ndio kitu cha kutaka kula sasa hivi, kwa sababu mwili wako unawaka moto, unataka kula. Kwa hiyo yeye na yeye mwili wake ulikuwa unawaka moto hivi, anataka kula, njaa. Kwa hiyo alipelekwa huko kwa ajili ya ajaribiwe na huyu shetani. Na shetani alipokuja kumjaribu alimwambia nini? Anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, basi badilisha mawe haya yabadilike kuwa mkate ule. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini amesema mtu hasitaishi kwa mkate tu, lakini kwa neno lote litokalo kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndio majibu aliyokuwepo hapa. Lakini sisi tunajifunza nini hapa? Kwa sababu amekuja kuzindua umungu wake, amekuja kuzindua unabii wake, amekuja kuzindua utume wake, amekuja kuzindua uchungaji wake, uinjilisti wake, kwa sababu yeye ni huduma zote ziko ndani mwake. Anazindua kwa kusema mtu aishi kwa mkate tu, na uwezo wa kuweza kubadilisha mkate, jiwe kuwa mkate, alikuwa nao kwa sababu yeye ni Mungu, lakini hakukubali manipulation. Kuna baadhi ya vitu tunaweza kuvifanya kama wanavyofanya watu wengine, na uwezo tunao, lakini hatuvifanye kwa sababu shetani, hatuwezi tukakubali kuwa manipulated na shetani kwa sababu wengine wanafanya. Kwa hiyo alikataa. Na tunapoingia katika undani tunaweza kupata mafunuo mengi, kwa sababu kama wahubiri kwamba alijua kwa nini alikataa. Lakini cha msingi hapa kwamba alikataa, alijua umuhimu wa jiwe na alijua na mkate ni kitu gani. Na katika utume wetu hivi ni vitu vya kujua sana. Njaa mara nyingi anafanya watu wengi wa Mungu, mitume na watumishi, sababu tunasema tuko kwenye Africa Apostolic Invasion for the Revelation of Christocracy. So we are part of the kingdom of God. We act as a citizen of heaven. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kwamba njaa mara nyingi huwa inafanya mtu kucompromise, lakini Kristo alikataa kucompromise kwa sababu ya njaa. Na unajua kama hauna kitu, una njaa, unaweza kudanganya. Na nje ya hiyo, kwa vijana na kwa watu wengine tu wote, mtu mwingine anaweza tu kwa sababu amepungukiwa na kitu kukubali tu kufanya chochote kile ili mradi aishi. Na katika utumishi leo tunao watumishi ambao hawezi kuja kwenye madhabahu, hawezi kupanda kwenye madhabahu yoyote kuja kutoa huduma mpaka bahasha yake iwepo, iwe guaranteed. Lakini as a apostle of Christocracy, as you are, wewe hawezi kutegemea mtu agarantii huduma yako. Lazima garantia huduma yako iwe yule aliyekuchagua, na yule aliyekuchagua ndiye aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo sisi hatutoe huduma ile ya kusema kwamba tunataka mtu atugarantii. Nilikuwa naongea na usiku na mtumishi wa Mungu mmoja, nikawa nasema wakati niko nalala na Mungu tuko tunaongea naye, nilikuwa nimelala kitandani, alafu nikawa namueleza kwamba tunapokosa hela kwa ajili ya kufanya nayo yale tunayotaka kuyafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, sio shida ya Mungu. Kwa sababu sasa hivi kama tunataka tusafiri na tumeshindwa kusafiri kwa sababu tuna tiketi, tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi, hatukufanya kazi kwa ajili ya kupata ile ya tiketi. Sio kwamba Mungu anatakiwa kuja kutununulia tiketi, hamna. Mungu ametupa maarifa, ametupa kila kitu, mazingira yote yako kwetu. That's why tuko tunasema kwamba wealth must be created.
Tunatakiwa tukae, tufikirie, tufanye nini ili tupambane na hali iliyopo. Kama kuna njaa, si watu wa ulimwengu wanafanya? Hata serikali ya ulimwengu ina watu wanapoangalia kwamba mvua haijanyesha, tufanyeje ili ukame unaokuja au ukame uliopo watu wetu wasife na njaa? Tunafanyaje? Wanakaa, wanaita wataalamu, wanakaa. Sasa hawa wataalamu, utaalamu wanaopata wapi? Sisi tuna utaalamu ambao Mungu ametupa, tuna Roho Mtakatifu. Tunapokaa tunafikiria katika umoja, lazima Mungu atuvuvie vitu vya kufanya na nguvu ametupa. Lakini ikifikia wakati si hatukae, hatufanye hivyo vitu, tunakosa hela. Shida sio ya Mungu. Kwa hiyo kama tuna na hela ya kufikia viwango vya juu, ni kazi kwetu sisi kutafuta namna ya kutengeneza hela ili tufikie viwango tunavyotakiwa kufikia. Wala hatuhitaji mtu mwingine kumlaumu kwamba mimi siwezi kuja kwenye madhabahu yale kuja kulipa, kuja kufanya huduma kama hujanitumia ticket. Ndiyo, ticket unaweza kutumiwa kama ipo, lakini sisi hatutaki kusema kwamba lazima unitumie alafu hakikisha nyumbani kwangu hakikisha uniweke hivi niweke hivi. Hapana. I'm talking to Christocrat, watu wanaotumikia ufalme wa Mungu, sababu Christ is a guarantor. Yeye ndiye guarantee. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye ambaye anachukua kila kitu. Kwa hiyo tukishindwa kufikia viwango, tusimlaumu fulani. Wengine nawaambia msimlaumu apostle, tusilaumu fulani, sisi. What we supposed to do, we have not done it. Ndugu Alex, ndiyo. Kama una changamoto ni wewe haukufanya kile ambacho ulitakiwa kufanya, ndio maana umekwama. Sio mtu mwingine, sio mchungaji, sio askofu wako, sio aliyekupeleka kwenye wokovu, sio yule ambaye anakuita kuja kuhudumu kwenye kanisa analoliongoza. Ni wewe. Au nimeenda kuhubiri kule, nimekosa paka nauli ya kurudi, au wamekosa nauli ya kukupa. Sawa, wao walikosa. Je, wewe ulikuwa nazo? Na we kama wao wamekosa na wao wamekosa, wote kumbe mna makosa, kwa sababu wote mmekosa. Hii inatusukuma sisi kwenda kwenye nini? Kwenye kufanya kazi na kutengeneza vyanzo vya nini? Vya kitegea uchumi, ili tufanye kazi ya Mungu vizuri. Ni ngumu kudigest hivi vitu. Ni ngumu kabisa mpaka udigest hivi vitu ndani mwako, ndio utatoa hiyo binasaba ya Kristo ndani mwako. Kristo amekataa. Kwa hiyo hatuwezi tukahubiri injili ikawa ni moja ya kitegea uchumi chetu. Hapana. Tunahubiri injili kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya kuhubiri, na hatubiri ili watu watupe hela, na wasipotupa hela tunasema hatutafanya. Kuna mtu akasema kwamba umecheza na upako wangu. Mimi naweza kutoka kule na kuja upako wangu. Nimehubiri, nimehubiri mpaka kanisa watu wamekusanya hela. Nime fundraise pesa pale, watu wameleta, nimeona kitunga kimejaa, alafu ninasimama hapo unakuja kunipatia 70,000. Unacheza na upako wangu. That is not apostolic ya kuwa katika ufalme wa Mungu. Huyo ni mtu anatengeneza, anabadilisha mkate kuwa jiwe kuwa mkate. Vitu ambavyo viko soft anataka kule pale pale, apewe laki, hata pewe 500,000 itakusaidia kitu gani kwenye ufalme wa Mungu? Leo utapewa 500,000, kesho utapewa 1,000,000, kesho utapewa hivyo, utakuwa mchungaji wa hiyo aina, hiyo aina, utakuwa unafanyia tumbo lako kazi. Lakini sisi hatujaitwa kufanyia tumbo kazi, tumeitwa kufanyia ufalme wa Mungu kazi. Kwa hiyo ufalme wa Mungu tutafanyia kazi na pesa ambazo tunazo. Kama ni chache, tutakwenda viwango ambavyo sisi tunaweza kufikia. Kama tutakwenda mbali, tufanye kazi ambayo itatufikisha mbali. Ndivyo wanavyofanya watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unapotoka hapa, hapa amekataa mkate. Yesu Kristo amekataa kubadilisha jiwe kuwa mkate. Akamuuliza tena, Biblia inasema kwamba the devil, mstari wa 5, the devil took him to the holy city and okay. Then the devil took him to the holy city and he had him stand on the highest point of the temple. If you are the Son of Man, he said, Throw yourself down, for it is written, he will command the angels concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone. Huyu ni shetani amemchukua. Anamchukua tena. Jaribu la kwanza la chakula amelishinda, amempeleka kwenye jaribu lingine. Na Yesu Kristo akajibu, it is also written, don't put the Lord your God to the test. Hallelujah. Lakini ujue kwamba Kristo yuko anapitia test. Lakini shetani yuko pale kama njoo mwalimu wa kuweza kuhakikisha kwamba iko namna gani, yeye atasimama namna gani. Kwa hiyo akamwambia ajiachie, kwa sababu imeandikwa atatuma malaika watampokea kwa mikono yao ili asijikwae hata kwenye jiwe. Akasema hapana, huwezi ukamjaribu Mungu wako. Sisi ni wakilishi wa Mungu duniani. Don't accept the devil to test you. Na ukiangalia, don't allow. He can test you, but don't accept his manipulation. Na ukisoma Biblia hapa unaona kwamba Biblia inaongea it took him, it took him. The first temptation inaonyesha kwamba the Holy Spirit led him, lakini inayo alimpeleka, alimuongoza kule. Jaribu la pili anasema shetani amemchukua. Nafikiri kama mitume tunajua kwamba shetani hawezi kumchukua Kristo kwanza kumpelekesha, kwa sababu unajua Kristo ni Mungu. Na hata wewe jinsi ulivyo pale, shetani hawezi kukusogelea karibu hata mara moja. Hawezi kukusogelea kwa sababu unalindwa. Unalindwa na malaika wa Mungu. Biblia inasema malaika wa Mungu huwalinda wale wamchao Mungu, si ndio? Malaika wa Mungu wanawazingira. Na shetani pia yeye anazunguka anataka kuturarua, lakini hawezi kukufikia, kukugusa hawezi. Lakini inakuwaje hapa? Inaonyesha kwamba alimchukua. Kwa hiyo it is the problem of mindset. Hapo ni swala la akili. Najua kila mmoja wetu hapa shetani huwa anaongea nawe. Hata kama hawezi kukusukuma kwenye barabara, anaweza kukwambia hebu fanya. Kwa hiyo anadili na akili yake, kwa sababu huyu Kristo alikubali kuchukua mwili wa mwanadamu, akashuka, akawa na sensi zote za kibinadamu. Kwa hiyo akawa anaongea naye kwa hiyo style. Akamchukua, akampeleka, akamuonesha, anaingia kwenye mawazo yake, kwa sababu Kristo kama Mungu hawezi kupelekeshwa na shetani. Kwa na wewe hawezi kupelekeshwa na shetani, lakini shetani anajua wapi anaweza kaingia kwako ili wewe ufanye kitu. Ndio maana hata kumsukuma kuweza kumsukuma, kwa sababu angemchukua anampeleka kule juu ya mji mkuu pale, alafu angemsukuma tu. Lakini shetani huwa msukume mtu, anaomba tu mtu kwamba hebu fanya, hebu jiachie, hebu jiachie. Wapo wengi wanaojiachia hivyo, lakini us we are not called kwa kujiachia. Bwana Yesu apewe sifa. Hatujaitwa kwa kujiachia. Hebu tujiachie, tufanye tunavyotaka, kwa sababu Bwana atatuma malaika wake. Bwana Yesu apewe sifa. Acha nijaribu kwanza, kwa sababu kama Mungu hajaruhusu atazuia. Ukifanya hivyo utakwenda na utafikiri Mungu jua ameruhusu, kumbe wewe umejiachia. Kwa hiyo yeye amesema tusikubaliana, akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Na tunakwenda kwenye mstari wa 8, anasema again the devil took him to the very high mountain and shown him all the kingdom of the world and their splendor. All this I will give you, he said, if you will bow down and worship me. Hallelujah. Anasema ukishujudia tu mbele yangu na kuniabudu, nitakupa fahari zote. Amempeleka kwenye mlima mrefu, anamuonesha fahari zote. Kwa hiyo nataka kurudia kwa kusema ya kwamba as a Christocrat you must understand, unatakiwa uelewe kwamba Yesu Kristo Hakuwa kijana wa kupelekeshwa hivyo. Shetani alikuwa anacheza tu na akili kama anavyocheza na akili ya watumishi leo. Hebu fanya tu mara moja, kwani kuna shida gani? Hebu jaribu tu mara moja, mbona wewe ni mwanadamu tu. Unajua wewe sio malaika, wewe ni mwanadamu tu. Eh? Unajua sisi ni binadamu, Mungu atatuelewa na mapungufu yetu. No. Ukifanya hivyo tayari utakuwa umefeli katika nini? Katika nafasi yako uliyokuwa nayo unaipoteza. Anapokuja anakuambia vitu kama hivyo, wewe unatakiwa kuwa na neno ili upate kumpinga. Na Biblia inasema unapompinga ataondoka. Nafikiri huwa inatokea. Inatokea kila mtu. Imewahi kunitokea, imewahi kukutokea na wewe. Lakini kitu gani ambacho alimuonesha hapo? Anamuonesha, na Biblia inasema kwamba amemuonyesha, amempeleka kwenye mlima kwa anamuonesha all the kingdom. He showed him all the kingdoms of the world and their splendors. Anaonesha falme zote. Alafu anamwambia kwamba ukinishujudia tu nitakupa. Je, yeye alikuwa na hizi falme zilikuwa za kwake? Hazikuwa za kwake. Lakini anamwahidi nani? Anamwahidi Yesu, Adamu wa mwisho. Anataka kumpa. Anataka kumpa. Utampaje mtu kitu ambacho wewe huna? Hapo ndipo tunapoona uongo wa shetani. Hapo ndipo tunapoona kwamba shetani hawezi kutoa kitu. Shetani ni mwongo. Hana na kitu, lakini amewadanganya wengi wetu. Na huwa anatuambia mara nyingi hautaweza, utafikiri yeye ndiye anayetuwezesha. Anasema hautafanya tena, utafikiri kwamba yeye ndiye aliyetuwezesha tulipofanya. Mara nyingi huwa anaonyesha watu fahari za ulimwengu zote. Na hizi nazo zimekuwa shida sana kwa mtume. Fahari, wanawake, magari, tamaa zote hizi. Vijana, si tu kwa vijana na hasa kwa watumishi wengi. Ukiona hizo zote hizo unasema basi nimefika mbinguni. Lakini yeye aliangalia akasema huyu ni Mungu. Unajua usipomuelewa huyu shetani, usipomjua huyu adui, ni vigumu sana kuweza kudili naye. Ni challenge kubwa, ni shida kubwa ambayo inataja hivi vitu vyote ninavyovitaja hapa ndivyo vinavyofanya kwamba watumishi wa Mungu leo tunashindwa kudigest, kumeng'enya. Tunashindwa kumeng'enya ule Ukristo kabisa. Tunashindwa kumeng'enya neno la Bwana. Tunashindwa kuonyesha vinasaba ya Kristo ndani mwetu. Yeye mwenyewe kama hivi vitu vyote alikataa, mpaka fahari hizi amezikataa. Akajibu akasema ya kwamba hapa kama Jesus said to him, away from me Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him holy. Anasema ondoka mbali na mimi, kwa sababu imeandikwa kwamba umwabudu Mungu wako peke yake tu. Mungu Bwana wako peke yake, umwabudu Mungu wako Bwana wako tu na umtumikie yeye. Kwa hiyo this is how Jesus inaugurated his kingship, his sonship. Na sisi kama tunaingia kwenye apostolic ministry, tunaingia kwenye kazi ya kumtumikia Mungu, tunatakiwa kuwa makini sana na hivi vitu sana. Huwa vinakuja au asitakuacha. Kama hakumwacha huyo alikuwa ni Mungu, akaja kumpropose, na wewe atakupropose na mimi atanipropose. Sasa kama kuacha hawa na sisi hasitatuacha, lakini tuangalie kwamba tunatakiwa kumwabudu. Anasema mwabudu Mungu wako, imeandikwa mwabudu Mungu wako, tunamtumikia yeye. Kwa hiyo tunatakiwa kumtumikia Mungu tu, tusitumikie mwingine. Na ukiangalia hivi vyote alikuwa anavionyesha hapa. Tunaposoma Wafilipi Sura ile ya pili mstari wa 7 na ule wa 8, the Bible says, but made himself of no reputation and took upon him the form of a servant and was made in the likeness of man, and being found in fashion as man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Tunaona kwamba jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuwa ameenenda, jinsi alivyofanya huduma yake, jinsi alivyokubali kuja mpaka kufikia huku, tunaona kwamba alijishusha. Alichukua picha ya mwanadamu, akajishusha, akajifanya mtumishi wa kawaida hadi kukubali kifo cha aibu, si tu cha aibu, cha msalabani. Kristo alikubali haya yote. Haleluya. Kwa hiyo hiki kitabu kimejaa mifano mingi sana hiki hapa, ambayo inaweza kutusaidia sisi kuelewa kwamba mtu ambaye anajishusha, tukijishusha wote tutakuwa katika umoja, tukijishusha wote tutakuwa katika upendo, tukijishusha wote tutajifunza kukaa pamoja. Unajua shida kubwa iliyopo katika mwili wa Kristo leo, ninaongea kwa nini tuko tunashindwa, kwa sababu hatujishushe, hatuna upendo na hatujamaliza kujifunza yale masomo ya kukaa pamoja. Unajua kukaa pamoja kuna shida sana. Watu wakikaa pamoja wanavumiliana. Hata ndoa inadumu tu kama watu watavumiliana. Siku nyingine atamka mke wako ana vya kwake, unamka na vya kwako. Hoja tofauti lakini zote za msingi. Lakini mnakwenda hivyo hivyo, miaka inakwenda. Lakini kama mtashindwa kukaa pamoja, njoo huyu anakaa huku, anakaa huku. Watu wanaachana kwa sababu ya kutokunani. Na hiyo nayo ni changamoto kwenye kanisa kwamba watumishi wanashindwa kukaa pamoja kwa sababu hawajajifunza kukaa pamoja. Leo tuko pamoja si kana kwamba ni malaika. Lakini sijui malaika, sababu mimi sijui malaika nao kama wanakwazana. Lakini kama wanakwazana bado wanazidi kuendelea kwa pamoja. Tukichukua tu mfano wa kanisa, ni mfano wa ndoa, si ndio? Wa familia. Tunavumiliana. Na sisi kama kanisa, kama mwili wa Kristo, lazima tufikie hatua ya kujua namna ya kukaa pamoja. Siku ipo nitakukanyanga. Nikisha kukanyanga utakuwaje? Kwa hiyo ni unyenyekevu tu ndio unaweza ukafanya watu wakae pamoja. Ni upendo tu ndio unaweza kufanya watu wakae pamoja. Mwenzangu ameongea vibaya, imetokea, basi tuendelee na kazi ya Bwana. Lakini kama hatuko kwenye hiyo level, hatutaweza kukaa pamoja kwa sababu hivyo vitu haviko katikati yetu. Haleluya, haviko katikati yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe katika pamoja, tuwe katika umoja, katika upendo na kukubaliana, unity, love and concord, kule kukubaliana, kukaa pamoja kwa pamoja na katika unyenyekevu, lowliness, lowliness, unyenyekevu, kunyenyekea, kuona mwingine kama amezidi mwingine bila kusema huyu amenizidi. Kwa sababu kama wote tukisema kwamba tuwe paka namba moja, maana yake katikati yetu hakutakuwa unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tukubali kunyenyekea, tuwe na unyenyekevu. The Bible says the mind, the humbleness, the humility mind tunatakiwa tuwe nayo kama aliyokuwa nayo Kristo. Haleluya. Na hapo sasa sisi wenyewe tunaweza kuchukua sasa ufalme wa Mungu tukaufikisha kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba katika kazi au agizo la kwenda kukristocratize Afrika na ulimwengu, tunatakiwa tuwe mfano.
Unaenda sehemu unakuta ndio hivyo watu wanagombania vyeo. Unakwenda sehemu unakuta watu wanakutana na wewe wanakupa changamoto. Inatakiwa wewe uwe kama Yesu, kwa sababu kuna sehemu walimsema kwamba huyu ni Beelzebul. Amefanya vizuri, lakini wanasema no, anatumia nguvu ya Beelzebul. Kwa hiyo akawaambia kama tu ufalme mmoja utagawanyika wenyewe, kwa kinyume wenyewe. Kwa hiyo akajaribu kuwaeleza bila kuwakwaza, alafu kuwaeleza. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba alijifanya, he made himself of no reputation. Amejifanya mwenyewe. Haleluya. Amejifanya. Kwa hiyo as apostles tuna vitu ambavyo tunatakiwa tujifanye na sisi. Let us choose that. Make ourselves. Tujifanye kuwa watu wa aina fulani ambayo watu watatuona alafu waseme kwamba hawa. Anasema he made himself of no reputation, bila kuwa na sifa yoyote. A king who took upon him the form of a servant in order to fulfill the will of God. Akachukua umbo la mwanadamu ili tu atimize kusudi la Mungu. Alijifanya. Na Mtume Paulo kuna vitabu anasema mimi nimejifanya kuwa mtumwa. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuelewa na kujifanya watu wa aina fulani. Haleluya. Unapo Wafilipi ile 2:5 hadi 11, Biblia inasema ya kwamba let the same mind be in you that was in Christ Jesus. That is how we can digest the DNA of Christ in our life, in our family, in our society, community, and in our country, everywhere. The spirit that was in Christ. Hallelujah. Hallelujah. The same mind, mawazo yale yale yaliyokuwa ndani ya Kristo yawe pia ndani mwetu. Hallelujah. Ni mawazo gani? Ndio yale ya kunyenyekea, kuongea vizuri, kufikiri vizuri, kufanya vizuri. Na tusipofanya hivyo hatutaongea kuhusu Christocracy. Na unasema hatutaongea kuhusu Christocracy, maana yake we will not talk about the kingdom of God. I will not talk about the governance of kingdom of God. We will not talk about the reign of the kingdom of God, the government of God. Hatutaongea. Ninajua hata katika serikali zetu za duniani hapa, kila serikali wote wana same mind. Hata chama wote wanatakiwa wawe na same mindset. Sasa kama watakuwa huyu anaongea tofauti, moja kwa moja wanamuona kama msaliti. Kwa na sisi tunatakiwa tuwe hivyo. Na Bwana Mungu awabariki.